Alimwambia Yoshua, nafikiri ni sura ya 3 kama sikosei. Anamwambia Yoshua kwamba popote utakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa. Popote utakapokanyaga. Mimi kwa Kongo sehemu ya kwanza kukanyaga ilikuwa Kinshasa. Nikamwambia Mungu, ahadi yako ikatimie. Ulisema popote nitakapokanyaga pale umenipa. Naomba neno lako likatimie. Leo kila mahali katika nchi ya Kongo nina kazi. Kila mahali. Na huko kote ninakoenda siendi kwa ajili ya kutembea, kuna kazi. Si kwamba kule hawana watu ambao wakufanya zile kazi. Kwa sababu Mungu anajua hitaji langu. Kwa sababu Mungu anajua nina uhitaji, ananipatia kazi kila mahali kwa sababu anajua nimenyenyekea kwenye mkono wake. Haleluya. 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 Nishawaambia hapa, mimi sitafutagi kazi. Sitafuti. Juzi nimetoka Goma, mtu mmoja ambaye alikuwa anaongea naye habari ya biashara Lubumbashi, akaniambia, ndugu yangu, nataka ukija Lubumbashi hutafanya kazi yangu peke yangu, na kuunganisha na mtu ambaye ukija unatufanyia kazi wote sisi wawili. Na jana nimeongea nao na tumekubaliana. Si kwamba kule hakuna watu, hapana. Mungu anaangalia ni nani ambaye ana uhitaji, ni nani ambaye yuko tayari, ni nani ambaye anafanya kazi, ni nani ambaye ametii sauti yangu. Haleluya, haleluya. Hakuna jinsi utakavyoweza kujisumbua na ukafanikiwa. Naomba wanangu, kuna watu ambao kweli najua 100% wako busy, hawana nafasi, wameajiriwa, hawana muda wa kutoka kuja kwenye ibada za katikati ya wiki. Lakini wewe uliye na nafasi, ni kitu gani kinakuzuia usije kwenye ibada katikati ya wiki? Kwa nini upati nafasi ya kutafuta uso wa Mungu? Kwa nini? Tena wengine wanakaa karibu tu, hawahitaji hata nauli. Hawahitaji hata nauli. Lakini wamejipangia kwamba wao kanisani ni Jumapili. Kama mimi leo nasafiri kila mahali na popote pale napoenda, ni kwa sababu si kwamba mimi ni mtaalamu kushinda watu wote duniani. Ni kwa sababu nimeamua kufata neno la Mungu linasema nini. Haleluya. Ndio sababu tu. Ndio sababu peke yake. Na ndio maana mimi siwezi kukutamkia hapa pokea gari. Kwa sababu najua principle. Haleluya. Ninajua principle za kupata utajiri kupitia neno la Mungu. Na ndio maana natumia muda mwingi kukufundisha wewe, ili kwa sababu Paulo anasema kama mimi nifanikiwavyo nataka na wewe ufanikiwe. Haleluya. Anasema mimi nitajivunia wewe nikiona unafanikiwa. Mimi nikikuona unakuja hapo unaendesha gari yako, nikiona na wewe unaanza kuruka kwa ndege kama ninavyoenda mimi, ndo furaha yangu. Ndio maana nakufundisha hivi kwa sababu vikusaidie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie Waebrania sura 3. No, Waebrania sura 13 mstari wa 5.
Waebrania sura ya 13 mstari wa 15.
Mstari wa 5.
Biblia inasema, msiwe na tabia ya kupenda fedha.
Msiwe na tabia ya kupenda fedha.
Muwe radhi na vitu mlivyo navyo.
Muwe radhi na vitu mlivyo navyo.
Kwa kuwa yeye mwenyewe amesema.
Kwa sababu yeye mwenyewe amesema,
Sitakupungukia kabisa wala sitakuacha.
Sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa.
Haleluya. Anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, kwa sababu yeye mwenyewe anasema sitakupungukia wala sitakuacha kabisa. Kupenda fedha ni kwamba unapenda kufanya shughuli zako zote, unashindwa hata kutenga muda kama wa Mariam wa kukaa na Yesu na kuongea naye. Muda wote wewe uko busy. Ndio kinachozungumziwa hapa. Sio kwamba usiwe tajiri usipate hela, hapana. Kwamba usipende mambo yako zaidi ya kumpenda Mungu. Yaani utengi hata muda kidogo wa kukaa miguuni kwa Yesu. Ndio tafasiri yake. Usipende kukimbizana na maisha ukakosa muda wa kumtafuta Mungu. Tafuta pesa, tafuta kila kitu unachokitafuta, lakini tenga muda wa kukaa na Mungu. Na utakapofanya hivi utapata nafasi ya kuweza kumhoji Mungu, ya kumdai Mungu. Tulijifunza siku moja haki na wajibu, si ndio? Haki na nini? Na wajibu. Wewe unao wajibu wako, lakini unayo haki yako. Haleluya. Unao wajibu wako, lakini unayo haki yako. Wewe ukitimiza wajibu wako, unayo haki ya kumdai Mungu kila ambacho ameahidi. Unayo. Ndio maana Ibrahimu alipata ujasiri. Kisoma kitabu cha Mwanzo sura 15. Ibrahimu alipoambiwa kila kitu alichokuwa anaambiwa na Mungu, fanya hivi, Ibrahimu anafanya. Lakini kulikuwa na ahadi ambayo Mungu alikuwa ameahidi kwamba atamtendeaga Ibrahimu. Alimwambiaga Ibrahimu, toka katika nchi yako ya baba yako ulipolelewa, nenda kwenye nchi ambayo nitakuonyesha, na ukifika huko mimi nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Ibrahimu hakuwa na kizuizi, akatoka akaenda kama Mungu alivyomwambia, lakini hakuwa na muda wa kuongea na Mungu, hakuwa na muda wa kumuuliza Mungu maswali. Katoka kaenda. Nakumbuka Biblia inasema alikuwa na miaka kama 40 hivi. Mungu alishamwahidi, na kila mara Mungu alikuwa akimtokea anamwambia Ibrahimu, wewe utakuwa baba wa mataifa. Ibrahimu anachekelea tu, sawa sawa baba. Anakuwaje baba wa mataifa? Haulizi. Haleluya. Haulizi. Miaka 50, miaka 60, miaka 80, ikagota 90, bado amekaa na ahadi tu, haulizi. Ilipofika miaka 99 ndo akili ikafunguka. Mungu anarudi tena anamwambia Ibrahimu, wewe utakuwa baba mataifa. Ibrahimu akamwambia Mungu, toka nikiwa na miaka 40 hili neno umekuwa ukilirudia kuniambia, lini litatimia hili neno? Mungu akajua sasa umekuwa, umepata nafasi ya kuongea na mimi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu akapata sasa nafasi ya kukaa na Mungu na kumuuliza atakuwa baba mataifa kivipi, na itatokea lini, na itakuwaje? Wewe leo unatoka hapo unaenda kwa nabii, unaambia toa pesa yako mpaka ya kujimaliza, alafu pokea gari, kisha unaondoka. Naambia chukua funguo, endesha gari. Unaendesha kama zuzu vile, kama chizi, naendesha. Haulizi napataje huo utajiri. Nabii, Mungu amekwambia nitakuwa tajiri. Mungu amesema nini? Utajiri wangu na upataje? Muulize. Na upata kwa njia gani? Nifanye nini ili nipate? Ibrahimu anakaa na Mungu anamuuliza. Wewe unaambiwa nabii. Ibrahimu alimwambiwa na Mungu mwenyewe.
Lakini ikabidi akaye amuulize Mungu, nitapataje kujua? Ninapataje hili neno kutimia? Ndipo Mungu anamwambia, kanitolee sadaka. Kanitolee sadaka. Tolee ndama wa miaka 3, mbuzi wa miaka 3, hua, njiwa, kisha nitolee sadaka. Alipotenda haya ambayo Mungu alimpa, neno la Mungu likatimia kwake katika umri wa miaka 100. Lakini alisubiri kwa miaka 60 kwa sababu alikuwa anatamkiwa, yeye anajifanya yuko bize, hana muda wa kukaa na Mungu kumuuliza hili litatokeaje. Kwa hiyo kama angemuuliza mapema akiwa na umri wa miaka 45, 40, angezaa mapema. Lakini yeye hakuwa na muda na Mungu. Leo wewe unatamkiwa jambo, mwambie ndiyo mnabii, umeambiwa itakuwa hivi, inatokeaje? Inatokeaje? Kama Mungu ili aweze kutenda kwa Ibrahim alimwambia nifanyie 1 2 3 ili niweze kutimiza ahadi. Kwa hiyo hata wewe unaposikiliza ujumbe wa Mungu, wakati mwingine Mungu anasema na wewe, anakwambia utakuwa hivi na hivi, lakini chukua wakati muulize Mungu inatokeaje, akupe njia. Mungu akubariki sana. Haleluya. Pata wakati wa kumuuliza Mungu hili linatokeaje. Usiwe mtu wa kusikia tu na kunyamaza kimya bila kutafuta jinsi gani hilo linaenda kutokea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi kila mmoja ana ahadi yake, lakini ahadi zetu hazitimii kwa sababu hatuna muda wa kukaa kumuuliza Mungu ili Mungu atuonyeshe anataka tufanye nini. Hatuna muda. Ndio kilichomkuta Martha. Mariamu amekaa miguuni kwa Yesu akisikiliza Yesu anataka kusema nini, amepeleka ujumbe gani. Yeye anahangaika jikoni. Ndivyo tulivyo leo. Hatuna muda wa kukaa kuzungumza na Yesu. Hata ya masaa mawili tu kwa Jumatano na Ijumaa kuja kuzungumza na Yesu, kuja kuomba, hatuna. Lakini tumebeba mizigo, shida nyingi. Yesu anasema yuko tayari kukutajirisha. Yuko tayari kushughulika na mambo yako, kwa sababu yeye anajishughulisha sana na mambo yako. Anachotaka wewe ni kupata muda wa kumtafuta na kuongea naye.